Nao tumo. Umeelewa vizuri?
Sasa inaonekana mzee wa Utopolo umenikumbusha kitu kimoja. Jana mashabiki wakiongozwa na Ally Kamwe walipigwa dua kubwa sana pale feri pale. Walipiga dua kubwa sana la kuleta ushindi. Na nafikiri walipiga kwa Kiswahili sio Kiarabu. Sasa tupate dua lako pengine ambalo sababu mzee wa Kilinge bado naamini Mwenyezi Mungu kwamba ndo nguvu kubwa sana. Dua yake tufanyeje sasa kwa Kiarabu? Au tunaombaje kwa Kiarabu hapo?
Sasa sisi inabidi tuombe Kiswahili ili watu waelewe, waitikie ami.
Ah, okay, Kiswahili, okay.
Kwa sababu kuna wengine huko watakomenta hapo hawajui kitu gani tunachoongea.
Kuna wasomi mzee pale kinashuka
Unaona? Kina Godianga. Godianga.
Eh,
Mimi unajua kani surprise yule. Ake kani surprise jambo moja. Unajua
Kilikuwa kinaeleweka mzee?
Godianga.
Si wengine hapa, mimi hapa sielewi.
Wewe hapa uelewi?
Ah, sielewi hata kidogo,
Ah, wewe unaelewa. Unaelewa kwa sababu gani? Unaelewa kwa sababu kuelewa hapo unaelewa kwa sababu
hapo nasikia tu wajana nane utopolo. Wajana nane.
Unajua unapotaka kumwombea mwenzao dua angamie, unakaa unamwombea dua, unaelewa? Kwa Kiswahili unaweza kusema alahari fil janna idha hamma, moto umpate. Umeelewa vizuri? Ehe. Mwenyezi Mungu ijalie Yanga kesho ibuke na ushindi. Mwenyezi Mungu Allah, wewe ndio muumba kila kitu katika dunia, ijalie Yanga kesho ipate ushindi goli 3-0.
Amin.
Umeelewa vizuri?
Niwe nasema amin.
Umeelewa vizuri? Sasa hii si ndio ya mwisho? Umeelewa vizuri?
Hii ndio ya mwisho.
Ile si ya mwisho.
Ile ndio ushapiga dua tayari.
Sio piga dua. Yaani maana yake ikiwa tunamaliza hapa, nitakupigia dua. Umeelewa vizuri? Kwanza nikitaka niongee jambo moja. Yaani jana Godi Yanga mimi kaniacha wewe kitu kimoja. Alipoongea kuna kauli gani aliongea? Kuna kauli mwamba aliongea ile. Yaani ilinikosha kosha kidogo, afu aliongea Kipemba kidogo. Hami wanteleza hujua kesho tamfunga, tatukimfunga basi twamsalanda. Umeelewa vizuri? Tunamsalanda tamsulubisha kwa sababu yeye huyo halali kaja hapa basi atajua nini ambacho cha kufanya, aje na madumu, aje na maji, sisi tupo twamvansuri na twenda kule. Najua twenda Mkongoja, twenda na Bakiko. Basi atujua sisi kesho.
Tukimfunga tunamsalanda.
Sasa kuna vitu aliongea, unaona kajua maka mimi Zanzibar kidogo nimekaa. Sasa mimi nikaongea.
Huyu kaiva huyu.
Huyu kaiva. Unaona bana? Yanga Afrika. Kwa maana hiyo mimi yote kwa yote kwanza nataka niongee jambo moja kuhusu mechi ya kesho.
Sawa.
Mashabiki wenzangu, ila hebu tukiondoka, unajua mtu unapoondoka kwenda kazini kidogo nyumbani unaacha
mazingira yako vizuri.
Mazingira yako vizuri. Kipande hiki nataka niwasisitize mashabiki. Jamani, twendeni uwanjani kwa wingi. Tunashinda hii mechi. Ila na nyumbani tuache vizuri, tukokee moto jikoni. Hii unajua ipi?
Sijajua vizuri.
Hii hujajua ipi?
Mimi sijajua mtoto wa 2005.
Hii inaitwa sasa kama kuna uchawi wa kuzubaa inabidi tumpige halali kesho.
Azubae.
Azubae. Mwenye kwenda kuomba jamani, siku ya Ijumaa leo. Siku ya Ijumaa na Mwenyezi Mungu katabiri, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasema kiama kitashuka siku ya Ijumaa. Umeelewa? Haijajulikana Ijumaa gani. Twende tukasali, tukaenda tunaposali na kuomba. Tukishamaliza hapo tuombe katika miongoni mwetu na tuombe dua. Sasa Mwenyezi Mungu anakusikiliza siku ya Ijumaa kwa sababu malaika wanashuka kuja kusikiliza nini maombi yenu, mnaomba nini katika dunia hii. Umeelewa vizuri eh? Na sisi jamani tuiombee Yanga yetu Africa Sports Club International kesho imfunge Al Ahly. Umeelewa? Dua na sala zinahitajika, mapambano jamani, tupambane tunavyoweza. Sio tunaenda tu yegele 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 yegele. Sawa? Imechi tunacheza na mtu mbili. Kikosi Simba amegawanya kimeenda kule, kikosi kipo hapa. Umeelewa vizuri? Cha kuharibu mechi yetu. Mimi nampeni tahadhari. Sio mwanatamba bila kuangalia chupi uliovaa. Umeelewa? Ukitoka nyumbani angalia, ukivaa msuli, ukivaa chupi, ukivaa nini, angalia nguo yangu imechafuka wapi na doa wapi au imetoboka wapi. Sio ukafika sehemu za watu afu watu wakawa wanacheka, hujui wanachokicheka. Kumbe anacheka wewe, inawezekana dakika moja liko nje. Umeelewa vizuri? Inaonekana. Sasa basi tunapotoka majumbani kwetu, tunapotoka tuwe tumeomba dua sana. Tunapotoka kuanzia leo siku ya Ijumaa, tukeshe katika dua na sala. Katika mtu anayejua jambo lolote lile akalifanya, mradi Yanga ifanyeje?
Ishinde kesho. Mimi leo siku ya Ijumaa sisemi mengi yale hatari hatari, kwa sababu leo siku tukufu. Umeelewa? Mungu anaweza akanipiga rada kidogo, kwa sababu kuna mambo kidogo unayaachia asili, sio ya kuomba hadharani.
Hadharani, sawa.
Leo nataja tu Mwenyezi Mungu atatujalia na uwezo wa Mwenyezi Mungu, dua atatupokelea na atatufanyia heri na atatufanyia wepesi kupata ushindi kesho. Ila dua na sala msizikose kuomba mnapotaka kulala, mnapotaka kuamka. Mtu kabla hujaamka vizuri, kwanza shukuru, sema alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kuniua na kunirudishia uhai. Unajua kuna watu wengine hii kauli wanaiogopa, lakini Mungu katufundisha hivyo, Mtume katufundisha hivyo, kwa sababu unapolala usiku Mungu anakuchukulia uhai wako. Umeelewa vizuri? Alafu pale anakurudishia. Sawa? Pale tena akisahau ndo mazima hiyo imetoka hiyo. Ehe. Unapoamka asubuhi useme Mwenyezi Mungu nashukuru kwa kuniua na kunirudishia uhai wangu. Maana yake wewe ndo muweza, wewe ndo ulioniumba mbingu na ardhi na kuumba kila kitu katika dunia hii. Ila Mungu, kuna jambo langu ambalo nilikuomba jana, naomba leo, siku ya leo, na unitekelezee, nimfunge Al Ahly magoli matatu tu. Umeelewa vizuri? Maana yake unaomba dua za maana, tulipe kisasi kilichokuwepo. Dua na sala msizikose kuziomba. Mna majumbani mnapotaka kutoka, msikose kuomba dua na sala, msikose jambo lolote kuliomba na kuweka sawa. Taulo ambayo uliojifutia maji usikose kuianika. Umeelewa vizuri? Yaani maana yake ukiondoka usiondoke hivi hivi. Alafu ukaenda ukasema mimi naenda huko. Kwanza ondoka na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weke hapa, na ondoka na jina la Nabii weka hapa, na ondoka dua na sala weka hapa. Hayo mengine wazee wa Kilinge nadhani mnajua nini cha kufanya. Umeelewa vizuri? Tupambane, hii mechi sio rahisi. Halali hata kama mbovu wa kawaida sasa hivi, lakini anaweza akakunjua faili la fainali anayechezaga na aliyocheza kombe la dunia, kutafuta kombe la dunia hilo. Umeelewa vizuri? Akakunjulia faili lile, akaja nalo, umeelewa? Tutatafutana. Maana yake tumlegeze wachezaji wetu nao wapate njia ya kubomonda katika mishono. Umeelewa vizuri? Dua na sala. Huyu Al Ahly vitu viwili tu, mpira apigiwe, cha kwanza mpira apigiwe, wachezaji wapo wazuri. Cha tatu tuongeze chumvi katika wachezaji wetu, dua na sala. Cha nne kudhulumiwa tu huyu Al Ahly. Ni vitu vinne tu, vitatu tu, tumbomonde huyu Al Ahly. Kwa maana yake mimi dua nitaiomba, Mwenyezi Mungu. Wewe unaitikia tu amin. Mimi naomba Kiswahili tu.
Amin. Amin.
Hapa naomba Kiswahili tu.
Haina shida, haina shida.
Kama ukitaka Allah yoto inda hamanakahu wa dhali inna wa hasali imanakahu.
Amin.
Muhammad shari'at li halal.
Amin.
Ai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijalie Yanga Africa. Ijalie Yanga Sports Club, Yanga Africa kesho tushinde goli 3-0.
Amin. Amin.
Mungu wewe ndo muweza.
Amin.
Tujalie wachezaji wetu waamke salama.
Amin.
Jalia benchi la ufundi wote waamke salama.
Amin.
Wajalie mashabiki wote wa Yanga Africa Sports Club waamke salama.
Amin.
Pamoja na familia zao.
Amin.
Pamoja na marafiki zao.
Amin.
Twende uwanjani.
Amin.
Twende salama.
Amin.
Tushangilie salama. Turudi salama.
Amin. Amin.
Mungu tujalie tupate ushindi kesho mnono.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu wewe ndo muweza, uliumba mbingu na ardhi pamoja na miti kila kitu.
Amin.
Mwenyezi Mungu, huyu Al Ahly alipokanyaga katika ardhi yetu alichokisahau yeye kabeba vitu vyake vyote. Mwenyezi Mungu, huyu kasahau upepo wako na hali ya hewa yako. Sasa hali ya hewa ya Tanzania imhukumu, imbamize, alegee, awe kama samaki shoga.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie. Rabi rabi, alhamdulillah.
Amin.
La unna wasada ka hatta laqaw anamahu.
Amin.
Wa.
Bana, hii ni dua ya mzee wa Kilinge. Nafikiri anaungana na timu ambayo ilifanya jana chini ya Ally Kamwe kwamba dua zito lililopigwa pale Feri na kuhakikisha Young African inapata ushindi dhidi ya Al Ahly. Bana, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, mzee wa Kilinge, mimi sina la ziada hapa, lakini nafikiri kama una lingine ambalo unaweza ukafunga kurasa kabisa, tunaweza kukaribisha hapa kwenye kipaza sauti.
Lingine mimi nawasui tu. Bas, naomba mashabiki waende uwanjani sana, narudia lile neno. Waende kwa sana. Mechi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko vizuri. Mechi tunashinda kwanza goli 2.